Mmoja. Hiyo sasa kwetu sisi tunasema Mungu aliyetuumba mimi na wewe ni mmoja, lakini yule tunamwabudu si mmoja. Huyu anaabudu Yesu, mwingine anaabudu ng'ombe, mwingine anaabudu moto, mwingine anaabudu hewa. Sasa haiwezi kuwa Mungu tunayeabudu ni mmoja, lakini aliyetuumba sisi na nyinyi ni mmoja, na anataka tumwabudu yeye peke yake bila kumwekea watoto, bila kumwekea mshirika, umwabudu. Hiyo ndio kitu tunawalingania tu hapa siku zote. Sasa kutoka asubuhi mpaka jioni tunaambia tu lam yalid wala yulad, hakuzaa hakuzaliwa, yuko peke yake, hafanani na chochote. Kitu kingine tena nikueleze kabla hujainuka. Huyu Yesu ambaye tunajadili kuhusu, tunasema ni Muislamu, ndio maana anakataa kuitwa mwana wa Mungu. Lakini ikifika huko unaambiwa hapana, useme huko kwa sababu huko kidogo inatuchoma, wewe toa kwa Qur'an. Ukitoa Qur'an unaambiwa hapana, Qur'an ya Muhammad. Sasa unashindwa wao tutawasaidiaje? Mali haula alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Qur'an inatueleza mbona hao watu hawaelewi maneno wanaoelezewa, maneno yaliyokuwa wazi. Kwa nini wanataka tu ubishi, ubishi? Ile uchungu wanasikia ni kwa nini Mtume Muhammad akuwa Mwarabu? Hiyo tu. Kama angekuwa ni Myahudi hata angeteta, angekuwa mzungu angeteta, lakini kwa nini akuwe Mwarabu? Inawauma, inawawasha. Ngoja kidogo mzee wangu, wacha nimalizie alafu nikupewe kama traffic. Sasa wewe kwako, unamwamini Yesu kwa imani yako? Usizime mic, umezimiwa? Hebu okay, ongea na sauti, kwa sauti.
Haya, mtumishi wa Mungu,
Wewe umenipeleka mbali wewe.
mtumishi wa Mungu wewe.
Hapana bana, mimi mwalimu tu.
Sasa mwalimu sasa, mwalimu sasa, nataka niseme hivi, hii Quran, Biblia kitu moja.
Nasema tu hata mwalimu pia, mwanafunzi pia sawa. Ehe. Hapana. Kwa sababu sikiza, kaa chini, kaa chini.
Hii Quran yenye iko hapa naiamini hii Biblia, sitaikosoa, sitaiongezea.
Anasimama, ngoja kidogo. Angalia upande huu. Angalia upande huu. Waislamu hapa songeni hivi hebu. Mimi simuoni, unajua nataka nimuone vizuri.
Nasema
Yesu, kaa chini. Ongea vizuri kwa raha zako.
wacha nisimame hapa ndio unione.
Anga katikati tu hapo. Keti tu hapo, usiende mbali. Kaa karibu leo Biblia na Qur'an. Katika Qur'ani tunaambiwa vitu ambavyo ndani ya Biblia hamna. Na katika Biblia kuna vitu ziko ndani ya Qur'ani tunaambiwa hizi zingine zimeongezwa. Kwa mfano, angalia uniambie kama hii unaweza ukaipata Qur'ani. Mpe huyo. 9:30 kitabu cha Mwanzo. Sikiza. Sisi katika Qur'ani nabii anachaguliwa akiwa kwa tumbo ya mama, si baada ya kuumbwa. Akiwa ndani ya tumbo ndo anachaguliwa nabii. Kwa hivyo akichaguliwa nabii hakuji kufanya mambo ya upuzi. Angalia hapo unaambiwa nabii ni mlevi, anazini na watoto wake, alafu niambie ni sawa na maana wa Mungu Mwenyezi Mungu. Qur'ani ndio kitabu peke yake. Angalia, Qur'ani kitabu peke yake duniani, dunia mzima. Mwandishi yote akiandika kitabu huwa mwanzo anaomba msamaha. Ndani ya kitabu inaweza kuwa na makosa, ndani ya kitabu inaweza kuwa na shida. Qur'ani ukifungua unaambiwa dhalikal kitabu la raiba fi. Kitu ya kwanza, hii kitabu haina shaka, ukae ukijua. Soma lakini usikie alafu niambie kama ni ukweli hiyo.
9:20 ama 19.
Hii ni ya kwanza Qur'ani, kwa sababu ingine angalia. Qur'ani ya kwanza haikukama wafalme waandike. Hii wafalme walikaa chini wakasema tuandike hii. Hapana, hii haina division. Angalia hii haina agano jipya na agano la kale, ni moja tu. No, wewe unaelewa vibaya. Soma hiyo andiko alafu nikupe, sikiza basi.
Inasema Lutu,
Niambie kama wewe nabii anafanya hivyo, kama mwenyewe unaweza fanya alafu. Lutu alifanya nini?
inasema Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye.
Kimbia basi mwanangu, time yao. Na akakaa mlimani, watoto wake wa kuwazaa alikaa na wao.
Inasema kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Safi.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Noa ni nabii. Wewe mtu wa kawaida yenyewe huwezi kubali. Nabii, mtoto wa nabii anasemaje? Anaambia mdogo,
yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hatuna mtu mume katika nchi atuingilie,
wewe baba ni mzee sahi, hakuna mwanaume wa kutoa kutuingilia kama
kama ilivyo desturi ya dunia yote.
basi.
Inasema haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo.
Watoto wanachukua wanamnywesha baba yao pombe. Sasa baba wa kawaida nabii, nabii. Alafu niambie ni maneno ya Mungu, nabii anakunywisha pombe, anafanyaje?
Inasema ili tulale naye,
Ili walale naye. Watoto wanampangia baba yao ambayo ni nabii, na baba hapati ufunuo, hapati revelation kwamba kuna kitu mbaya unapangiwa, na anaenda kulala na watoto wake. Mtu wa kawaida yeye hafanyi. Katika Uislamu ungejua vile nabii ametukuzwa, Nabii Lut ameokolewa yeye peke yake ndo katika waliomwamini Ibrahim, fa amana lahu Lut, katika wenye imani ni Nabii Allah Lut. Sikiza katika Biblia unaambiwa nini?
ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Watoto wanataka kumhifadhia baba zao za Qur'ani haijakopi, ina Inasema no, Nabii Lut hakukuwa hivyo, mnamsingizia. Nabii Nuhu hakukuwa hivyo, mnamsingizia. Qur'ani inakuja kurekebisha vitu ambazo wafalme walikaa chini wakaandika, wakasema hii ni agano la kale, tuweke kando, tulete agano jipya. Sisi tuamini kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu watu wanakaa wanafikiria, maneno ya Mwenyezi Mungu inafaa kuwa ufunuo, revelation, sio kitu watu wanakaa wana think, wanakaa up with, alafu wanaekea watu kama sheria. Maliza andiko.
Inasema wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa,
Sawa. Mkubwa akaondoka akafanyaje?
akalala naye.
Akalala na baba yake mzazi.
Inasema wala yeye hana habari.
Wala yeye hana habari yote, na ni nabii. Haikuishia hapo, Biblia haikumwacha kwa manabii, ilipanda mpaka juu kwa Mungu 4:10 Yeremia. Alafu niambie imekopi, ina kopi aje matusi? Nyinyi lakini hamuone Qur'ani kitabu tofauti nyinyi. Hii imekuja na hudan, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Hii ya ulimwengu mzima, si yenu peke yenu, sio Waarabu peke yao. Soma hiyo aya alafu changamka umpe, alafu niambie kama yeye anakubali Mungu anaweza akasema hivyo.
4:10 kitabu ni cha Yeremia.
Anaweza kuwa na hiyo sifa. Anasemaje?
Inasema nami nikasema,
Nabii Yeremia akasema, anamwambia Mungu nini?
Bwana Mungu,
We Mungu bana, wewe hakika wewe Mungu
hakika umewadanganya sana, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
ati nini? Nani? Rudia, Mungu anaambiwa na Yeremia nini?
Inasema nami nikasema, 4:10 nasema nami nikasema,
Hakika. Rudia andiko 4:10. Yeremia badala ya kupata ufunuo ya kuwa Mungu ni mkweli, anakaa anasemaje?
nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani,
Hakika umefanya nini? Watu hawa na kutakuwa nini? Na amani haikukapo, vita ikakuja ukaingia.
lakini upanga ukaingia katika nafsi za watu.
Mpe.
Anayo.
Uko na andiko kama hiyo moja kwa Qur'ani, Mungu anaambiwa amedanganya watu. Moja tu. Kwanza kwa Qur'ani tunaambiwa waman asdaqu minallahi qila, nani mkweli kuliko Mwenyezi Mungu?
Sasa Seka huko unanisikiza kutoka mwanzoni venye nilikuwa naongea.
Wewe umesema imekopi, ndio maana nikapinga nikwambia itakopi.
Haujanisikiza kuanzia mwanzoni.
Wewe umesema ni kitu moja. Nimekusikia mimi nilikuwa nakaa hapa ukiingia, ulikuwa uko nje ukaingia.
Hujanisikiza vizuri vile.
Nimekusikiza vizuri. Wewe ndio uniambie sasa ni kitu moja ama ni vitu mbili tofauti?
Nakwambia kati ya hivi vitabu mbili zenye ziko hapa, sina uwezo mbele ya Mwenyezi Mungu kuzikana kusema hii imeongezewa ama imetolewa ama imefanywa nini.
Wewe na unatoa wapi uwezo wa kukubali?
Sina uwezo.
Unatoa wapi uwezo wa kukubali?
Kuna uwezo wa kuamini Mwenyezi Mungu aliye juu mmoja tu.
Wangapi? Ako na mwana ama yuko peke yake?
Wawili. Mwenyezi Mungu mwenye tunaomwabudu duniani ni mmoja,
Ako na mtoto ama yuko peke yake?
ni mmoja peke yake. Wewe unisikize tu venye nimekwambia, Mwenyezi Mungu mwenye tunaomwabudu ni mmoja peke yake, hakuna mwingine.
Bas. Mashaallah. Bas, pole pole sasa. Huyu Mwenyezi sikiza, tunakubali hata sisi.
Hawa wengine ni mtume, waingize na pande hiyo ingine.
Wewe Mwenyezi unaenda vizuri. Wewe Mwenyezi Mungu mmoja.
Ailidai kuwa nitakuwa maskini kumwabudu.
Kaa usiogope, usiende, usiondoke, usiondoke. Kama basi nikufundishe kitu kingine moja. Baada ya kujua Mwenyezi Mungu, umechelewa kwenda wapi sasa?
Nimechelewa sana kazini, nimechelewa sana mimi.
Ah, sawa, nikupe ruhusa. Haya, mpe mwingine huyo hapa hivi nywele wa boda huyu mwingine huko wewe. Mimi nakwambia Stefano, Biblia ndio imekuita si mimi. Wacha Biblia ikuongeleshe. Si ulisema Biblia ndio imekuita? Wacha ikuongeleshe. Umeshinda? Wewe ni PhD holder, doctor. Mtu wa mkokoteni, wacha niongee mtu wa habari yako.
Sana.
Wewe ni mtu wa mkokoteni?
Anwa boda boda.
Mbona huyu jamaa anakudharau hivyo? Ah, kudharau Basi mwambie tulie, mimi sijamuita, unajua amesema ameitwa na.
Ni ndugu yangu.
Hebu kwanza boss kaa upande hii.
Anasikia anawashawashwa na neno ya kusikika.
Mwambie akiwashwa hapa sisi tunamtuliza. Karibu kaa upande hii kidogo. Kaa kwa hii kiti. Kaa hapa eh. Wewe hapo hivi. Kidogo unajua anaweza kukuwekea masa hapo kidogo.
Anaweza nipa jibu, sema hivyo.
Anaweza kukupatia vitu hapo ukashindwa kuelewa ukweli. Sitaki kuwa na kocha kwa kiwanja wewe mwenyewe. Haya sawa, niambie unaitwa nani kwanza kaka?
Mimi naitwa John.
John, karibu sana kwenye mkutano. Mimi naitwa Kasim. John, swali lako la leo ilikuwa hivi.
Kwanza niko na swali mbili tu. Ya kwamba nilikuwa nataka tu kuuliza Mungu wa Islamu kwa Waislamu anaitwa nani?
Ehe. Tuanze na hiyo.
Hiyo.
Haya, mpe huyo.
Muuliza swali moja nzuri sana ambayo hii swali mpaka sasa hakuna kwa Biblia haijaitajwa. Mpaka sasa Yesu anasema tu jina lako nimewadhihirishia, lakini hiyo jina hawajuangi. Na ndani ya New Testament hakuna jina Jehova. Sasa hii jina Yesu alidhihirishia watu haijawahi tajwa. Hata wewe anajua haijawahi soma, lakini mimi nitakuonyesha leo yetu sisi tuko na jina maalum. Qur'ani sura 17 110. Qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Soma vitu.
Aya inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Sema sisi tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuanze kwanza na jina la Allah, au tuombe kwa jina lipi?
kwa jina la Allah, au muombeni Rahman.
Ar-Rahman. Si hizo mbili peke yake, endelea.
Inasema kwa jina lolote,
Kwa jina yote kati ya hizi mbili mtakayomuomba
mnalomuita katika hayo itafaa.
kwani
Inasema kwani ana majina mazuri mazuri.
Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri: Ar-Rahman, Al-Ghafur, Ar-Rahim, Al-Wadud, As-Samad, Al-Ahad, majina mazuri, Al-Ghani. Endelea.
Inasema wala usiseme sala yako kwa sauti kubwa, wala usiseme kwa sauti ndogo.
Wala wala kwa Aendelee, ampe mic sasa.
Anayo.
Ya kwanza hiyo tume.
Oh, jina ya Mungu nimeulizwa hapa nyuma, najua Mungu ndiye Jehova, lakini Allah napata kila mtu hapa akisilimu aulizwe na nyinyi anataka jina gani, aseme Allah. Nyote mnapiga makofi juu ameita jina, na hiyo tu jina ndio tu tunaita Mungu.
Hapana,
Mimi naona Mungu wenye wana jina
no, no, no. John, John, ni makosa kujiita jina Allah. Sisi hata hatukubali, hakuna binadamu anaitwa hivyo.
Allah. Hakuna,
Unaona vile nyinyi, kuna mtu anaweza jiita Jesus, hakuna kwetu.
hakuna.
Wewe
Lakini hapa nimeshaiona hapa nyuma, sema mimi naitwa Allah.
kwani hujui Man City wewe? Ama ni Arsenal?
Okay, ni sawa.
Mbona hata hakuna Jesus.
Okay, ni sawa. Wacha tu niende tu kwa swali lingine.
Lakini bado hujamaliza vizuri, twende ya pili.
Usitupe wakati na kucheka, si ndio?
Twende ya pili. Lakini unajua ya kwanza pia niko na kakitu, lakini twende ya pili.
Sawa, utanisaidia kujua.
Ehe.
Nilipata hapa mkizungumza hiyo maandiko ya watume.
Naam.
Na mwalimu mwenye alikuwa anafundisha alikuwa anasema vizuri sana, Yesu si mwana wa Mungu ila tu ni mtume.
Naam.
Nauliza Yesu na Muhammad, nani alikuja wa kwanza?
Yesu.
Yesu. Na kama Yesu ni mtume, mnamjua vizuri yeye ni mtume, tuache kumuita Mungu. Kwa nini nyinyi hamkumwamini kama vile mmeamini Muhammad?
Waislamu wangapi wanaamini Yesu mwana wa Mariamu? Na zote.
Lakini sana kubishana ndio iko nyingi.
Sasa ndugu yangu, sasa unaona muuliza tu swali vizuri.
Kama mwana yeye mwenyewe mara mingi
Tunataka uelewe, kuna kitu tunataka uelewe. Kitu tunataka uelewe, kuna kuamini na kuna kufuata. Kwa mfano wewe umekaa hapa hivi, unaamini Tanzania kuna rais ambaye anaitwa nani?
Oh.
Samia. Sawa? Tanzania kuna rais. Lakini wewe haufuati sheria za huko wala hufuati katiba ya wapi?
Ya huko
Unajua rais wako ni nani?
ni Ruto.
Asante sana.
Sahi.
Hivyo hivyo sisi tunaamini kuna Yesu, kuna Musa, kuna Ibrahim. Hao wote ni manabii, walipewa kitabu na walitumwa kwa watu wao. Kuna watu maalum walikuwa na wao.
Oh.
Alafu huyo nabii ambaye ametumwa kwako anakuelezea kuhusu wale manabii walikuwa kabla na anakuelezea kitu itatokea baada.
Oh.
Kama kuna nabii mwingine atakuja, anakuambia kuna nabii mwingine atakuja, mkitaka kujua ni wa ukweli ataongea hivi.
Oh, ni vizuri sana
Unaona, unaelewa sasa eh?
ninaelewa. Sasa ni vizuri sana kujulisha Wakristo wote kuhusu Korani, si yao hata kidogo, na hata hii maandiko mengine ya Kristo hii ya Yesu.
Sasa wewe mbona una conclude kwa Qur'ani direct unasema si hao? Kuna sababu
Tu sasa nimesema president wa Uganda ako na sheria zake huko na wa Uganda wanafuata huko, si ndio?
yeah. Ndio sasa ungeuliza hii Qur'ani ni ya wapi?
Sasa nauliza
Unajua ni ya wapi kwanza? Hujajua ni ya wapi, unataka kusema tu
najiweka tu kujua ni hawa Islam ama
ni ya ungeuliza sasa ni ya wapi? Sasa ndio nikujibu. Sikia Qur'ani, unajua kuzuri ya Qur'ani inajiongelea. Kitabu ukifungua Qur'ani utapata the word Qur'an ndani ya Qur'an. Ukifungua hivi ndani yake inakueleza Qur'ani na inajitaja. Lakini ukitoa Biblia cover hautapata the word Biblia ndani ya Biblia. Hauwezi ambiwa hii Biblia iko hivi, hauwezi.
Sawa, wacha niulize ya mwisho.
Haya, mpe ngoja kwanza nijibu hiyo. Qur'ani 25 25:1.
Qurani 25:1.
Ijiongelee.
Aya.
Ni ya watu gani sasa ndio iseme? Unajua watu hii ilikuwa mfano tu, sio ukapiga Uganda, Tanzania hapo ukachanganya. Twende harakisha kidogo.
Haya, sadaka inasema na mwenye kuleta baraka kweli kweli
Ehe. Ni mwenye kuleta baraka kweli kweli
yule aliyemteremshia Qur'ani
yule aliyemteremshia Qur'ani mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mja wake
Kwa nini?
inasema ili awaonye.
Ili aonye, ili aonye.
Wacha nirudie mwalimu.
Naam,
Inasema mwenye kuleta baraka kweli kweli ni yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mwonyaji
yule sawa, ili awe mwonyaji kwa kina nani?
kwa walimwengu wote.
Hapana, kwa Waarabu bwana. Wapi?
Kwa walimwengu wote.
Mpe.
Anayo
Kenya ni wapi?
Oh, Kenya ni Arabu tu.
Kenya ni ulimwengu.
Okay, ni sawa.
Lakini sasa ya Yesu kidogo pia, kwa sababu Yesu pia kunyamaza. Haya, mpe 25, 14, 15:24 Mathayo.
15:24 kitabu ni cha Mathayo.
Hakunyamaza, alisema yeye pia. Harakisha.
Inasema sikutumwa.
Yesu anasema mimi pia sikutumwa
Akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ila kwa wapi? Mpe.
Anayo.
Adhana kidogo Waislamu. Tumalizikize adhana na tuendelee.
Haya, ilikuwa ni Mathayo 15:24. Inasema akajibu akasema,
Kidogo alafu so rudia.
inasema akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Sikufanyeje? Wa mpe.
Anayo.
Yesu ni mkweli ama ni mwongo?
Yesu yeye ni mkweli
Anasema yeye kutumwa na Mwenyezi Mungu, ametumwa wapi?
kwa ulimwengu wote.
Rudia. Pole pole tu. Acha arudie. Ni kwenye Biblia, usiongeze wala usipunguze.
Wala usitoe.
Soma.
Sikiliza kwa makini.
Useme kitu umesikia, useme ile kitu ulipandishwa kuanzia ukiwa mtoto kule kanisani. Sema kitu umesikia, soma.
Akajibu akasema
Yesu anajibu anasema, mimi sikutumwa kwa wapi?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpe.
Anayo.
Anasema ametumwa wapi mwalimu?
Wa Israeli, si kwa Israeli ila kwa kondoo waliopotea
Kwa nyumba ya wewe ni Mwisraeli?
Israeli. Ndio.
Wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli?
Sisi tunafundishwa vizuri sana. Wana wa Israeli ni jina, Israeli ni jina la watoto wa Mungu, na hiyo tumeshika.
Kuna vitu mbili. Kuna vitu mbili. Nataka ukubali wewe ni Mwisraeli ama si Mwisraeli?
Mimi ni Mwisraeli
Uko sure?
kiimani.
Haya, kiimani eh? 12:7.
Yoshua. Twende.
Unajua Uislamu hajui roho ni nini ama
Tunajua. Tunajua sana. By the way, hivyo ndio mnaambiwa kanisani. Lakini ukuja kwa hii meza tunaona mambo vitu kwa ground ni different. Vitu unaambiwa huko hivi lakini hapo ukuja unaona vitu zingine. Twende soma.
Haya ni 12:7 kitabu cha Yoshua.
Waislamu wamesema yeye mwenyewe ni Mwisraeli, sio? Tumemlazimisha. Si amechagua mwenyewe. Ameona hii maisha ya Kenya kina mramba. Abati alikuwa Mwisraeli. Haya, twende. Sasa angalia sasa.
Haya, acha nisome vile imeandikwa, inasema ndiposa wana wa Israeli
Ndiposa kama huyu hapa kaka yetu John, ndiposa wana wa Israeli
hawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu
wakafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu Waisraeli kama huyu John
wamelaaniwa.
mpe ati umefanywa nini?
Anao.
Hiyo umeongea na umesoma ile ulikuwa unataka tu kusoma, lakini tena kuna maandiko mingi sana ambayo Waisraeli walibarikiwa.
Polepole basi.
Kuna maandiko kama 100 wana wa Israeli nao wamebarikiwa. Sasa umetafuta pahali unasema walilaaniwa.
Nini? Kwani Biblia imesema?
Kusoma kujua walilaaniwa kwa nini.
Kazi tulia, tulia basi.
Ungetufundisha vizuri kama wewe unataka tujue Mungu, lakini unataka tu tujue Uislamu.
Sasa nisikize basi.
Ukweli unataka tujue Uislamu.
Hapana, sikiza nikwambie.
Kama unataka tujue Mungu, ungetusomea hiyo maandiko na tujue walilaaniwa kwa nini. Yaani hao.